Mnawakulisha tear gas bure tu. Excuse what? What should we excuse? For what? For what are you pangering? This is our country, Kenya bana.
Justice delayed is justice denied. I think the judiciary system of Kenya has been compromised by the government. Yesterday, some comrades, Gen Z youths, walihold maandamano, peaceful demonstrations, which is a constitutional right to them. The purpose of them demonstrating ni kujaribu kukumbuka, yani wacha niseme it was a memorial service to remember those comrades waliokufa kipindi cha maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. But guess what? The rogue government led by President William Samoei Ruto decided to use police officers, excess force to intimidate and arrest the protesters. Well, today sasa at Milimani Law Courts, vijana hao, the likes of Vinde, Mr. Speaker sir, they weren't. Kudos to these individuals ama leaders, Babu Owino, James Orengo waliofika pale kujaribu kuokoa vijana wetu ambao walikamatwa. You have seen the video circulating online, jinsi the rogue police officers were treating people in maandamano. Well, si hayo. Sasa there is this Gen Z. Nakwambia hawa vijana wamechoka na serikali ya Ruto. Hawa vijana sasa hivi wamejitoa muhanga kuhakikisha kwamba wanapigana na Ruto hadi mwisho. Sitaki niongee mengi. Drama escalated today in court. Jaji alijionea mambo. Hakimu
Mnawakulisha tear gas bure tu. Excuse what? What should we excuse? For what? For what are you pangering? This is our country, Kenya bana.
Guys, It's going down.
This is our country. We have our rights. Don't touch me. Don't touch me. No, don't touch me. Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me.
Hey, don't mishandle him.
Don't touch me.
It's okay, it's okay. Just arrest, but don't mishandle him.
Don't touch me. I'm fighting for my people. Watu waliuliwa na niko hapa kuwasaidia. Mimi niko hapa. Don't touch me. This is our people. This is my right. I have a right.
Mimi ningeomba kitu moja tu, kwa sababu ile bunge ilikuwa breached na watu wakaingia pale ndani, na Chief Maraga, pole, Chief Maraga alikuwa ameadvise the president adissolve bunge. Mimi ningeomba sana, kama unakumbuka vizuri, koti 4 days to the listening of ya kesi ya DP, koti iliweza kuondoa ile advice alikuwa amepatiwa ya dissolve. So mi naomba leo hata mkituachilia, kwa sababu tulikuja kwa street kutetea ambao walikufa wakitetea Kenya na mambo yanaweza 2024. Pia mnaweza angalia venye mta advise the president adissolve bunge ili tuende kwa election immediately. Thank you.
Wana washike. Shut up, just bila polisi waliua watoto wa shule.
Uchunga utaleta makosa mengine. If you are not careful, there will be another offense. Hapa sio mradi ya siasa.
Your Honor, I want to add something.
Nataka tumalize mtolewe hapa kwa sababu mlikuwa kwa cell huko. Leo ni Friday, mprocessiwe cash bail mwende, si ndio?
Mtazamaji wangu, ni dhahiri shahiri kwamba hakuna haki kwa mahakama zetu tena. Serikali ya Muungano wa Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Samoei Ruto imeamua kuteka nyara idara ya mahakama. Nchi yetu ya Kenya, we are being ruled by law. But where is justice? Orengo akizungumza na press leo hii amesema the judiciary has been compromised.
Hawa vijana mashtaka ambayo wamesomewa pale na hakimu hayaambatani kabisa na vitu ambavyo vilifanyika. Kuna mama mtoto ambaye alikuwa pale. Sasa mtu kama huyu alikuwa amefanya nini? Umeona video ya moja ambayo ina trend kwenye mtandao wa kijamii, a crippled man in Nakuru, jamaa ambaye ni mlemavu akipigwa vibaya sana na maafisa wa polisi, and that is against human rights. That is not the way police should handle the Kenyan citizens. Where we are heading as a country si pazuri. Idara ya mahakama, idara ya uchaguzi zinafaa kuwa huru. Nobody is above the law, whether the president, hakuna mtu ambaye yuko above the law. And that is the good thing about Kenya. Mtazamaji wangu, kila ambacho kimeshuhudiwa leo hii mahakamani si kizuri. Ndio maana unaona hawa vijana ambao walikuwa pale, they were mad, they were curious. What is this? Unasomewa mashtaka ambayo wewe mwenyewe haukuyafanya. This is one way the government is using kuhakikisha kwamba imeogopesha watu, lakini yani kile ambacho nimekishuhudia leo hii, I really support the Gen Zs. Hawaogopi. Umeona jinsi kijana alikuwa anasoma, nchi ni yetu, hivyo ndivyo alikuwa anasema. Power belongs to the people, not individuals. Leo Ruto yupo, kesho ataondoka. Kwa hiyo Babu Owino amecondemn issue hii na the people au vijana Vinde the live streamer alikamatwa. Ni watu wengi ambao walikamatwa hapo jana na ni vibaya sana. Wakenya wameweza kukerwa na masuala hayo, lakini the judiciary led by Martha Koome, it should come out at large. This is a body which should be independent, haifai kuingiliwa na mtu yeyote. Sasa kama hatuwezi kupata haki mahakamani, then where are we heading as the country? Kwa hiyo mtazamaji wangu, bado tunazidi kufuatilia kesi hizo. Mr. Speaker Sir nilimuona pale, he was arrested. Ni watu wengi ambao walikamatwa na serikali inajaribu basi kuwauzia woga vijana. Vijana hawakuwa na hatia, walikuwa tu na hata hawakuwa na ubaya wowote, walikuwa wanapeleka maua pale parliament, mahala ambapo na the positions where their fellow comrades were being killed as a sign of remembrance, yani kukumbuka. There are several families which were affected. There are several, several families which lost their loved ones. Up to date hawajawahi kupata haki. Haki,